Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Khamis Abdallah Said amesema sasa ipo haja ya wao kama wizara kuangalia namna ya kuwatafutia masoko wasanii wa uchoraji ili kuweza kuuza kazi zao ndani na katika masoko ya kimataifa.
Tungependa tumkaribishe Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari aje na yeye atoe maneno mawili matatu, kwa sababu mheshimiwa yeye ndio mtu ambaye nadhani alikuwakilisha mwaka jana katika ule ufunguzi wetu wa ile tunzo. Kwa naamini anayo mawili matatu na yeye ambayo angeweza kuyazungumzia yanayohusiana na hichi ambacho leo amekishuhudia. Karibu mheshimiwa.
Wasanii oye! Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, wajumbe wote wa bodi wa Emerson's, waandishi wa habari na wageni alikwa, asalamu alaykum. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilikuwakilisha hapa kwenye shughuli hii ya utamaduni, na kadri ninavyoangalia tulivyotembea pamoja, ubora wa kazi umekuwa ukiimarika kila wakati. Lakini tunasema mheshimiwa kwamba sekta ya utamaduni inajumuisha pamoja na mambo mengine masuala ya kuchora, sekta ya utamaduni na sanaa, na kazi ambazo tumeziona hapa zinaweka kumbukumbu kubwa sana kwa vizazi vijavyo ya vipi Zanzibar ilikuwa. Tumeona picha ya Mwembe Makumbi ya zamani pale ambayo vijana wa sasa hawawezi kuelewa Mwembe Makumbi ilikuwaje, lakini hali kadhalika ubunifu unaotumika hapa kwa wasanii wetu ni wa aina yake na unastahili kuwapongezi sana. Hongereni sana. Mheshimiwa, mimi sitaki kusema mengi, lakini ukiangalia mipango yetu ya serikali tumeelekezwa kulinda na kuendeleza sanaa na mambo ya utamaduni, na vile vile tumeelekezwa kutoa fursa kwa vijana wetu kupata ajira, na sekta hii ya utamaduni inaweza kusaidia sana kwa vijana kupata ajira. Mheshimiwa, haya ambayo yameelezwa hapa na Rais Profesa ni maneno makubwa, nadhani inabidi sisi tuyachukue tukafanyie kazi wataalamu wako, na nafikiri baadaye tuandae mpango maalum wa kuona vipi tunaweza tukawasaidia zaidi wasanii wetu, hasa hawa wachoraji. Mheshimiwa, najua hii ni mkutano wako, lakini ningetaka kusema kwamba viwango ambavyo nimeviona hapa vya uchoraji, hizi picha zinaweza kustahiki kabisa kuingia kwenye maonyesho yoyote. Nimefanya ziara Uingereza, London. Nimetembelea majumba ya historia na maonyesho, na Said El Ghaithi yuko hapa. Ubora na viwango hivi nafikiri vinalingana au kwa kweli tunaweza kuwa kubwa zaidi. Helen kwa Uingereza. Nadhani kuna haja pia kuangalia namna gani kuangalia soko la ndani, lakini kwenye baadhi ya kazi mheshimiwa, hizi zinahitaji soko la kimataifa, na ni jukumu letu sisi serikali kushirikiana na chama cha wasanii kuona vipi tunaunganisha na masoko ya kimataifa kuweza kuuza kazi zao hizo za usanii. Baada ya maelezo haya mheshimiwa, mimi kama msaidizi wako nimeridhika sana na ubora wa kazi za hapa. Sasa nikukaribishe rasmi uweze kuzungumza na baadaye utuzindulie rasmi maonyesho haya. Karibu sana mheshimiwa.